SYV.
Jambo mkuu.
Za kazi.
Nzuri mkuu, habari ya kwako?
Safi. Ehe. Kwenye huu mradi mara mwisho lini umesambaza maji?
Huo mradi ni wa Uhamila.
Eh.
Huo mradi unafanya kazi siku zote, ila kuna low voltage ya umeme.
Mara mwisho umetoa lini maji kwa wananchi?
La mwisho ni kila siku anapata mkuu.
Niko na anayeishi hapa. Kwa hiyo unaamua kunidanganya, si ndo maana yake?
Ndio. Uhamila huwe tunapeleka maji mkuu, ila changamoto iliyokuwepo ni kwa kulikuwa na tatizo la maji.
Kwa hiyo hiyo low voltage leo imeisha, umegawa maji, si ndo maana yake unataka kuniambia?
Kuanzia jana kulikuwa na low voltage mkuu, ila kutokana na hali ya umeme unakuwa na mawimbi mawimbi, lakini ukitulia wanapampu maji.
TANESCO mnadaiwa shilingi ngapi?
TANESCO hatudaiwi deni mkuu.
Haya, ongea na anayeishi hapa ambaye ni mheshimiwa diwani. Ukiendelea kuongea uongo, mimi nitakuadhibu wewe kwa kinidhamu za watumishi wa umma, kwa sababu unaona unaongea masuala ambayo hayapo. Hebu nikukute pale kituo cha polisi unanisubiri kwanza.
Mkuu
Nenda sasa hivi, sasa hivi yani namwambia hapa OCD utawakuta pale watakao kupokea vizuri, nikukute hapo.
mimi niko Musoma, mama anaumwa ugonjwa wa kichando, niko huko mkuu.
Na wewe ndio umechanganyikiwa. Maana unaona sasa na wewe unaongea kama kichaa. Hayo unayoyaongea mambo yote ya uongo.
Hapana mkuu wangu.
Utakujaga kukuta mtu mwingine ofisini anafanya kazi. Hatuwezi kuvumiliana, kudanganyana, na sisi tupo kutoa huduma kwa wananchi. Hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.